Kuna ushairi fulani wa Isaya mlango wa 53 ambao watu hawa ndo walitumia katika kumtengeneza Yesu huyo, ambaye Yesu ukimwona ni kama asiyekuwa na thamani, mtu asiyekuwa ana nguvu, mtu asiyekuwa anajiweza. Maandiko yanasema kwamba huyu Yesu alidharauliwa na kukataliwa na watu. Ndio maana watu wengine wanayemwamini Yesu, yani Yesu huyo feki ambaye alitengenezwa picha hiyo, wanafikiri kwamba wakiwa wanadharauliwa na wakiwa wanakataliwa basi ndio wanafanya ibada kwa Mungu. Wakiwa ni watu wenye huzuni huzuni, wakikuona wewe una furaha wanaweza kuona what's wrong with you, unakuwaje na furaha? Kwa sababu wao wanaamini kwamba kuwa na furaha ni kama dhambi hivi. Wanatakiwa wawe ni watu wa huzuni huzuni, wanavyoomba, wanavyolialia, basi wanajiona kwamba wao ndio watakatifu. Biblia inasema, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao alidharauliwa, wala watu hatukumhesabia kuwa kitu. Kwa watu wanafikiri kwamba hata wao wenyewe wakiwa wanahesabiwa kwamba sio kitu katika jamii, basi ndio wanakuwa watu ambao wanafanana na Yesu. Unaona? Biblia inasema kwamba huyo Yesu aliyetengenezwa, anasema alionewa, lakini alinyenyekea. Kwa hata wewe unafikiri kwamba ukionewa na huku afu kuendelea kunyenyekea, unafikiri kwamba hiyo ndio ibada, lakini Yesu halisi hakuwa hivyo. Hili ni andiko ambalo lililotumika kumwelezea Yesu wakati ule tu ambapo alikuwa anakwenda kuzichukua dhambi za ulimwengu kwa njia ya msalaba. Alinyenyekea kwa sababu hiyo. Na maandiko actually sehemu nyingine anasema kwamba aliuendea msalaba huku akilitazamia taji la utukufu. Kwa hiyo alinyenyekea ili alipate taji la utukufu. Hakunyenyekea kijingajinga.